Walete. Walete! Jamaa anaitwa Dayoo aka Mangi kwenye speaker radio yako mda huu hapa, kama nilivyokuahidi, nadhani inabidi tuende hivyo hivyo. Yo Dayoo.
Leo nakwaje?
E bana, shwari bwana, mambo vipi babu?
Kama kama.
Yes, ndugu yako Gami D hapa bana.
Ndio.
Yes, ni kwamba nimepata ngoma yako ya Sishindwi, lakini ajabu ni kwamba sijaiona kwenye akaunti yako ya YouTube, sijajua imetoka official au ni aje.
Wimbo kiukweli kabisa umetoka, lakini umetoka kwenye digital platform zingine kama vile Boomplay, Audiomack, Boomplay na Audiomack, lakini kwenye digital zingine bado. Ila kwenye YouTube nadhani kesho itakuwa live.
Umeona, kwa nini umeona uanze na digital platform zingine tofauti na YouTube ambao unaona wabongo wengi sana wameizoea?
Kwa mimi hapa kwa sababu ngoma nimeona kidogo imekaa sana, ina trend, kwa hiyo nimeona sehemu rahisi ya kuziweka ndio huko, ila YouTube ilikuwa ni rahisi pia, kwa sababu YouTube ni rahisi kuliko zote. Ila kwa upande wangu mimi nimeona nianze na huko, then YouTube nitaweka kesho kwa sababu muda tuko nao na kesho pia sio pale Mungu sijali.
Okay. Uliachia ile teaser kwenye YouTube story na ikafanya vizuri pia, ikahamia mpaka TikTok ambako ikaanza kutrend, watu wakawa wanajishuti, wengine wanasema wimbo unaniliza, wimbo unanifurahisha na vitu kama hizo. Na kipindi ambacho umeachia hichi kipande ulikuwa na ngoma inaitwa Weekend, ikawa inafanya poa kinoma noma. Kwa nini uliamua kufanya hivyo wakati tayari Weekend ilikuwa inasumbua?
Lengo la mimi kuachia kile kipande, kwa sababu pia weekend imekaa muda mrefu, ni zaidi ya mwezi na kitu. Lakini mimi pia nina mipango ya kutoa nyimbo zaidi ya tatu mwisho wa mwaka huu. Kuna maana kuna hii Sishindwi, lakini kuna ngoma zingine pia zitatoka. Kwa hiyo kitu ambacho nachokifanya ni kuwahi muda usiniache zaidi ili kwenye zangu ambazo nimeandaa kutoka mwaka huu pia zitoke.
Kwa maana hiyo tutapata video ya ngoma ya Sishindwi, alafu kutakuwa kuna ngoma mbili tena kabla mwaka hujaisha.
Yeah. Shindi video inakuja.
Okay. Niliongea na producer Mafeeling akasema bwana, sisi na Dayoo tulitengeneza umoja wa kizazi chetu, tukaamua kusapotiana ili tufike hapa tulipo. Nadhani alikuongelea kwa mazuri sana, nikatamani kujua ushikaji wako, na mmekuwa mna chemistry nzuri sana mkifanya kazi, mnafanya kazi na kwa kazi kweli. Sijui unamuongeleaje pia Mafeeling kwa upande wako.
Kwanza mimi namuona ni mtu ambaye yuko serious na kazi, lakini pia ukiacha serious tuna combination fulani ile ambayo tukifanya kitu kwa pamoja na tunapata kitu kizuri. Lakini pia ni jamaa mwenye heshima na pia ni muelewa, anakubali kujifunza vitu. Pia kukutana na mtu wa design yake. Unajua mimi nakuwa naweza nikaenda studio lakini naenda na beat yangu kabisa kichwani na kulia. Kwa hiyo nikimpa beat yangu labda tutapige hivi, anapiga hivi, lakini kwa vile yeye ni mkali anakuwa anapiga zaidi ya pale. Kwa hiyo tunakuwa tunatengeneza chemistry fulani ambayo tunaweza kupata vitu vizuri zaidi. Lakini sometimes pia anaweza kanipa idea akaniambia njoo kama weekend idea nzima akatoa yeye. Kwa mimi nimeenda tu studio pale, nimefika, nimesikia beat, kanielekeza beat hizi tuweze fulani, nikaandika, tukapata wimbo. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunaendana sana. So naweza kusema yule ni the best kwangu.
Mzee wangu bwana, nikakuona kwenye album ya P Funk Majani, alafu P Funk kakuweka na Harmonize. Hivi ile shavu ilikuwaje?
Kwangu mimi ni kitu kizuri kwa sababu pia ukitazama Majani ni tunasema baba kwenye muziki, pia mproducer ambaye ni baba wa muziki. Kwa hiyo mimi ni kitu kikubwa sana mimi kupata kupokea simu yake, lakini pia kushiriki kwenye albamu yake. Lakini isitoshe pia kufanya ngoma na Harmonize kwenye hiyo albamu yake ni kitu kikubwa sana kwangu. So mimi nashukuru management nzima ya Majani, lakini pia ningependa kushukuru watu wote ambao wananiamini kwa kufanya nini kufika hapa na kuaminiwa na watu wengine.
Okay, ulikuta bwana Harmonize kashafanya ile verse ya ngoma yake, ya ngoma ambayo mlishirikishwa na P Funk, au wewe ndio ulianza mle?
Mimi nilikuta ameshafanya.
Okay, sawa sawa. Natamani kujua pia ulipokeaje mara baada ya P Funk kukucheki kwamba nataka nikuweka kwenye album, lakini pia nataka ufanye collab na Harmonize kwenye album yangu.
Mimi nilisikia vizuri, nilifurahi sana, lakini pia mimi unajua mwanzo aliniambia, lakini sikuwa naamini kwamba ni kweli hiyo kitu anaoniambia. So nilipofika studio nikaamini kwamba ni kweli, nilifurahi sana na nikafanya kitu ambacho kinastahili pale.
Okay, kama ni jambo la kukamilisha tukamilishe mzee.
Mimi nawapenda sana, ningependa kuwakaribisha kwenda kusikiliza Sishindwi, ni nyimbo nzuri sana, lakini kitu pia nyimbo nzuri. Ni ile sauti ambayo wanaipenda sana kutoka kwa Dayoo, kwa hiyo naamini ataipenda sana.
Pamoja sana mzee.
Nashukuru.
Anaitwa Dayoo, mini Gami D, Gami the Doctor, tiba ya burudani. Ngoma yake Dayoo inaitwa Sishindwi. Unaisikiliza hapa, ongeza sauti ya radio then bang nalo. Asante kwa Osila Auto Spare.